Popote unapoendelea kusikia, hiki ni kikosi kazi cha Injili kutoka Mbeya kikiwa kinaongozwa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Na sasa tumetua katika mji wa Dodoma, mji wa Dodoma wote. Sasa tuko katika mji wa Mkonze, kata ya Mkonze na huu la Dodoma. Basi sasa tumefika kwa ajili ya shughuli za ujenzi hapa, tulikuwa tunajenga kambi kwa ajili ya mwezi wa 12. Tulikuwa tunajenga kambi, ile lote ni eneo la kikosi kazi cha Injili likiwa limesimamiwa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Ili lote ile akiwepo yule mzee, na zile bloko ndio zinazopigwa na yale maeneo ni korongo. Na hii pia ni mchanga ambao anabeba huyu mzee wetu hapa, na ukishabebwa mchanga huu unafyatuliwa, na hizi ni bloko ambazo tunaendelea nazo na ujenzi pale. Na hivi leo ikiwa ni siku kama ya tano hivi tukiwa tunaendelea na ujenzi katika mazingira haya ya Mkonze. Na hiki ni kibanda ambacho tumefikia sasa, tukiwa tunaendelea na ujenzi tumefikia kwenye kibanda hiki ambacho kimepigwa katika mazingira haya, tukiwa tunalala makamanda wa Bwana namna hii humu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Hapa kuna kila kitu, kuna virago, kuna gesi, kuna tenki humu, kuna unga, yani muko fulu yani. Na mazingira haya ndio eneo ambalo inajengwa nyumba kwa ajili ya kufikia shughuli mbalimbali za kikosi kazi cha Injili, watu wakitoka mbali wakiwa wanaendelea kumuitia Bwana katika mazingira haya. Na hii ni nyumba sasa iko inajengwa mazingira haya ya kikosi kazi cha Injili. Tuko mazingira haya, na hii ni master. Hiki ni chumba master cha kulala. Hiki ni master cha kulala, na pia hiki kinachofuata nacho ni master ya kulala ikiwa ina choo. Yaani hii ni master ikiwa ina choo, na hii nayo pia ni master ikiwa ina choo. Kwa hiyo ni vyumba viwili tu vya kutosha. Na haya maeneo ni maeneo ya sebule sasa ambao kwa ajili ya kumwitia Bwana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, tukiwa tunaendelea na ujenzi, tuko katika hatua hii ya msingi, nadhani huko hatua za mwisho kuisha, na pia tuko maeneo fulani sasa tumeshainua kozi kama nne hivi, na pia tukiwa tunaendelea upande wa pili huku. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana aliyetutia nguvu kuweza kufika katika mazingira haya ya Mkonze, tukiwa tunaendelea kupambana na shughuli za ujenzi. Tunaamini ndani ya wiki hii basi shughuli za ujenzi hapa zitakuwa zimepungua kwa kiasi kikubwa, tutakuwa tunapiga mahesabu ya kwanza kupaua. Na tuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye ndiye mwenyeji wetu, ambaye ndiye anayeshuti, na pia tuko na mtumishi wa Mungu Lugano akiwa anabeba bloko moja moja na kuchanganya mchanga. Tunamshukuru Mungu sana kwa maamuzi ya kamanda wetu Mbarikiwa Mwakipesile, akiwa ametufunza kutupa akili na kutupa mbinu za kuweza kufanya vitu hivi vya akili.
Amen, amen.
Tunamshukuru Mungu sana. Na pia popote mnapoendelea kusikia, hii ni kitu moja ya ajabu sana, kwa sababu ni katika namna zile ambazo kamanda yuko anapiga mahali, na pia anasema na nyinyi huko akina dogo endeleeni kupiga, na sisi basi tunaendelea kupiga hapa katika mazingira haya, tunaendelea kujenga tu taratibu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana sana. Tutaendelea kujulishana kwa kadri ya hatua tutakavyokuwa tunaendelea kupiga, tutaendelea kujulishana hatua mbalimbali katika shughuli hizi ambazo zinaendelea katika maeneo haya ya Dodoma. Kwa hiyo wote mnakaribishwa tu kuanzia siku yoyote tu.